Kuweko katika uwepo wake. Nataka tu tujifundishe somo linasema unyakuo. Unyakuo, wengi wanapenda kusema unyakuzi. Unyakuo ama wengi wanapenda kuita unyakuzi. So unaweza andika unyakuo au unyakuzi. Unyakuo ama unyakuzi. First Thessalonians chapter 4 16 to 17. Wathesalonike wa kwanza 4:16 hadi 17. Unyakuo ama unyakuzi. Kwa Kisungu watu huwa wanaitaje? Rapture. Kwa Kisungu wanaita rapture, lakini jina lenyewe rapture sijui huwa linapatikana Biblia ipi ya Kisungu, bado sijalifikia. Lakini kwa Kiswahili naona tu maandiko inasema unyakuo, unyakuliwa. First Thessalonians chapter 4 16 to 17.
Maandiko yanasema waraka wa Thesalonike wa kwanza 4:16, kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka
Kwa sababu tu tuwe makini tu kwa hayo maneno ambayo inasomwa. Nasema kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka
kutoka mbinguni pamoja na mwaliko
kutoka mbinguni pamoja na mwaliko
na sauti ya malaika mkuu
na sauti ya malaika mkuu
na parapanda ya Mungu,
na parapanda ya Mungu,
nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza.
nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza.
Kisha sisi tulio hai
Kisha sisi tulio hai tuliosalia
tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu,
tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu,
ili tumulaki Bwana hewani,
ili tumlaki Bwana hewani.
na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele.
Kwa hivyo tutakuwa na Bwana na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele.
Pamoja na Bwana.
Kisha na sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa. Hilo jina ndio nafikiria ndio tunajaribu kulitafuta kwamba unyakuo. Unyakuo maana nasema tutanyakuliwa, si kweli? Nasema tutanyakuliwa. Nani anaweza kupata? Hatusomee Kisungu inasemaje mahala pale? Hapo kwa Kisungu inasemaje? Hiyo atusomee tu verse 17, soma 17. Ndio tupate hapo mahali inasema unyakuo kwa Kisungu imetumia jina lipi?
17 ama tuanzie 16. For the Lord himself will descend from heaven with a cry of command, with the voice of
Umesikia jina command? Hilo jina pia ni vyema kulitazama vizuri kabisa. Command. Command.
and with the sound of trumpet of God,
The sounds of trumpets of God.
and the dead in Christ will rise first. Then we who are alive, who are left, will be caught up together with them.
Will be caught.
Caught up,
So jina kunyakuliwa Kisungu imetumia jina lipi?
caught up, caught together with them in the clouds to meet the Lord in the air, and so we will live, always be with the Lord.
Caught up. Hata ile ya King James inasema then we which are alive and remain shall be caught up. Shall be caught up together with them in the clouds. So halichatumia jina unyakuzi, eh? Si ni kweli? Yaani halichatumia jina rapture. Imetumia jina caught up. Ningependa nitafutiwe mahali ambapo Paulo anasema namjua mtu mmoja. Anyway, wacha tu kwanza, tutafika huko baadaye. Tutafika huko baadaye. So anasema hivi, kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza.
So kuna mambo tu tunafaa tuangalie ili tusaidie. Maana hapa mahali si panaleta shida eh? Panaleta shida sana, unasikia kunyakuliwa, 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 kunyakuliwa. Maana ndio inazungumza hapa. Inasema kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Nasikia story. Kisha sisi tulio hai tuliosalia, usikize hizi point vizuri. Leo tutajaribu kufungua kidogo tuone. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu. Sasa unasikia, tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani. Hebu sikia, tumlaki Bwana hewani. Na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Tutakuwa na yeye milele. So kuna jina limetumika hapo kwamba Bwana atashuka kutoka mbinguni. Si ni kweli? Kuna jina limetumika Bwana atashuka kutoka mbinguni. Kuna jina limetumika hapo kwamba mwaliko kutakuwa atashuka na pamoja na mwaliko sio wa malaika pamoja na parapanda. So malaika mkuu ametajwa, parapanda imetajwa, na sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao. Kuna statement kama ya sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao. Alafu pia kuna tumeona hiyo kwamba kutakuwa na mlio wa parapanda. Unasikia mtakuwa na parapanda, kutakuwa na mlio wa parapanda mbinguni. Bwana atashuka na parapanda ikilia, malaika wakipika tarumbeta. Parapanda ndio tarumbeta eh? So Bwana atashuka kutoka mbinguni ambaye ni Yesu Kristo. Si ni kweli? Huyo Bwana ni Yesu Kristo. So tuseme hivi, kama Bwana atashuka kutoka mbinguni, maanake ni kwamba inaweza leta picha kwamba alipaa, si ni kweli? Ya kwamba alipaa. So atashuka tena, alipaa. Yaani kama tutatumia statement kwamba atashuka kutoka mbinguni, huko mbinguni kule watu wanajua mbinguni juu. So inamaanisha kwamba alipoenda huko juu alifanya nini? Alipaa. Na pia kila tutajifundisha kita relate tu na kile ambacho tulikuwa nacho siku ya Jumapili. So inasema nini? So wakati ule nataka tuelewe hivi. Wakati ule mwandishi akiandika kitabu hiki, Yesu alikuwa wapi? Mwandishi akiandika, Yesu alikuwa wapi? Ha? Si maandiko yanasema Bwana atafanya nini? Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni. Bwana atashuka kutoka wapi? Mbinguni. So Bwana kama atashuka, manake kwa lugha ya hapa inamaanisha alipaa. Wakati ule hapa mahali pa hii kitabu kikiandikwa, Yesu alikuwa wapi? Inua tu mkono juu, useme tu kwa sauti. Yesu alikuwa wapi wakati kitabu hiki kinaandikwa? Yesu alikuwa wapi? Yeah? Kulingana na statement ya hapa, so nijibu tu kulingana na vile statement iko. Ha? Yesu alikuwa wapi wakati mwandishi akiandika mambo haya? Yesu alikuwa wapi? Alikuwa nao amesimama kando yao ama alikuwa wapi? Ukizungumza na kipaza sauti ni vizuri. Ndio hiyo sauti maana inachukuliwa huko.
Oh, haleluya. Naweza sema alikuwa ndani yao.
Hebu tuseme hivi, kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja. So Bwana atashuka kutoka wapi? So kulingana na statement, Yesu huyo Bwana alikuwa wapi? Mbinguni.
Bila kupata ufunuo alikuwa mbinguni.
Ya. Maana sasa tukitumia alikuwa ndani mwao hatutapata kile tunataka. Haleluya. Maana kulingana na statement inasema Bwana atashuka kutoka mbinguni. Maana alikuwa wapi? Mbinguni. Bwana alikuwa mbinguni. Sasa ndio tunakuja tunajiuliza swali, mbinguni ni wapi? Kama Bwana atashuka kutoka mbinguni, Mbinguni ni wapi? Nafikiri Jumapili tulikusia, si ni kweli? Jumapili tulikusia mbinguni ni wapi? Tukapata kwamba kama mbinguni ni juu. Mbinguni ni wapi? Ni juu. Na juu ni wapi? Nafikiri ni maswali tulijiuliza. Mbinguni ni juu na juu ni wapi? Mbinguni ni juu na juu ni wapi? Tukapata juu ni katika nyanja, ni dimension, ni katika nyanja ama dimension. Maanake sio mwinuko. Juu ambayo inazungumziwa sio mwinuko, ni katika nyanja, katika dimension. Yaani yuko mahali fulani panaitwa juu, katika nyanja, katika dimension fulani. Hebu nikuulize. Watu wanataja Yesu, Yesu, Yesu. Eh? Kuokoka ni kufanyaje? Ha?
Kumpokea Yesu.
Mmoja anasema kupokea Yesu, unayemjua ama ile mjui? Kulikuwa na wanafunzi wa Yesu. Yesu akauliza nje wanasemaje? Na nyinyi mnasemaje? Sasa wacha tu tuseme. Nataka tusikizane. Yesu ana wanafunzi ndio nyinyi hapa. Ametembea nao muda mrefu tu wakati wote. Alafu akawauliza nje wanasemaje? Elia, nabii yule sijui na nini, si kweli? Na nyinyi mnasemaje? Alafu mmoja aseme Elia. Mwingine naye aseme yule nabii ambaye alikuwa atakuja. Hao ni wanafunzi wa Yesu. Alafu wewe simama. Simama. Sasa hawa wote wamesema, wamempa Yesu majina, mwana wa Yusufu, mwana wa Mariamu, eh? Unaelewa? Elia, Elisha, kadhalika tu yale majina. Alafu sasa huyu ametambua akasema hivi, wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Sasa kwa hawa Yesu anatamka jambo kwa huyu. Anasema si damu na nini?
Wanyama
Damu na nyama si ndio zimekufunulia bali baba yangu, si ni kweli?
amemfunulia.
Sasa kwa hawa wote walio hapa, ni nani kwa hawa watu wote ambao tuko hapa including huyu, ni nani ameokoka? Ni nani atakuwa ameokoka? Maana hawa wamemuita jina tofauti, ye ni Elia na huyu amemtambua, alafu akazungumza kwake maneno. So kwa hao watu ni nani ana wokovu wa Kristo? Ni yale ana ufahamu, si ni kweli? Ni yule aliye na ufahamu kumhusu nani? Kristo. Yesu alipokuwa Uyahudini keti, Injili baada ya kuwa Yesu amefufuka akaondoka katika mwili, wanafunzi walikuwa wanahubiri injili ipi? Yesu ndiye Kristo. Yesu alipokuwa mwilini, walikuwa wamtambue yeye ni Yesu ama walikuwa wamtambue yeye ni Kristo? Ha? Wakati Yesu yuko kwenye mwili anatembea na wanafunzi huko kwa Wayahudi Uyahudini huko, watu walikuwa wamtambue kuwa yeye ni Yesu ama wamtambue kuwa yeye ni Kristo? Eh? Kwa nini Petero hakumtambua? Kwa nini Petero hakusema wewe ni Yesu? Ha? Hebu Matthew tusomee Matthew basi. Tusomee kitabu cha Matthew. Tusomewe Matthew. Unajua Yesu ana jina lake. Yesu si jina lake. Yesu ana jina. Yesu, jina Yesu ni utambulisho wake.
Wa kibinadamu, jina la kumtambua kama mwanadamu duniani, lakini ana jina lake anaitwa. Yesu ana nini? Jina lake anaitwa. Anaitwaje?
Mathayo 16:16.
Mathayo 16 eh?
16:10.
Anza na ile kwanza, ile Mathayo 1 ile.
Oh.
Ile moja, anza nayo ndio utakuja hapo. Very good, very good. Uko sawa tu kabisa. Wacha anza na moja hii.
Mathayo 1:16. Yakobo akamzaa Yusufu mumewe Mariamu aliyemzaa Yesu aitwaye Kristo.
Hebu rudia vizuri.
Yakobo akamzaa Yusufu mumewe Mariamu aliyemzaa Yesu, Yesu aitwaye Kristo.
Aliyemzaa nani? So Yesu anaitwaje?
Kristo.
Ni maandiko, tusione kwamba tunabadilisha, ni maandiko tu. Anasema akamzaa Yesu aitwaye nani?
Kristo.
So Yesu alikuwa na jina anaitwa nani? Atusomee hiyo hiyo ulikuwa unasoma sasa.
Mathayo 16,
Paulo ni kuzuri, kunasema tumjui mtu katika mwili sasa. Hatumfahamu mtu yeyote katika mwili.
Mathayo 16:16 nasema, Simoni Petro akajibu
Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Umesikia kitaja Yesu? Haya, siku na lingine unaweza pata ile ya Herode. Hiyo tusomewe tu vipengele kadhaa at least upate kumuelewa Yesu anaitwaje. Unajua ni maajabu sana uulizwe Yesu anaitwaje alafu usema anaitwa Yesu. Au utakuwa umejaribu.
Nasema Mathayo 27
Mathayo 27
verse 22.
verse 22.
Pilato akawaambia,
Pilato akawaambia, angalia Pilato akawaambia,
nimtendeje Yesu
nimtendeje Yesu?
aitwaye Kristo?
Oh, Yesu anaitwaje?
Kristo,
Kristo.
Si tuseme jameni, Yesu anaitwaje?
Kristo,
Nimtendeje Yesu aitwaye?
Kristo,
So jina la Yesu anaitwaje?
Kristo.
Kristo.
Kristo. Kuna nyingine pia hapo mbele nafikiria. Pia kuna kama mbili tu tuseme. Ile inahusisha Herode sijui.
Singeangalia.
Yesu aitwaye Kristo.
Mathayo 27 verse 17.
Mathayo 27 verse 17.
Basi walipokutanika,
Basi walipokutanika,
Pilato akawaambia, mnataka nimfungulie yupi?
Pilato akawaambia, mnataka nimfungulie yupi?
Yule Baraba
Yule Baraba
au Yesu aitwaye Kristo?
au Yesu aitwaye Kristo? So Yesu anaitwaje?
Kristo.
So ukitambua tu Yesu ni Kristo, maanake umetambua kwamba ni mwana wa Mungu aliye hai. Ndio sababu Petro alipokuwa akihubiri alisema huyo Yesu mliyemsulubisha ndiye Kristo. Yaani wakati wote walikuwa wakijaribu kuambia Wayahudi kwamba Yesu huyo mliyeona kimsulubisha, huyo Yesu ndiye Kristo. Kristo nini? Yesu ni jina la utambulisho. Kama unapoitwa Joshua, jina tu la utambulisho. For example, acha niseme tu mfano. Ukitaka kuja kwetu, nikakutuma tu kwetu sasa hivi, ukafika mahali ambapo lazima kila mtu akienda kwao kuna marketing, eh? Mahali ambapo mkali inashukia ndio uchukue kama ni pikipiki na whatever, si kweli? Karibu na kwenu. Ukifika hapo ukasema nataka kwa Joshua, watafika? Au ukifika hapo useme nataka munipeleke kwa Mili, watafika? Yupi? Hatumjui. Lakini ukisema baba yako anaitwaje? Ka?
Hiyo ni ngumu kidogo. Nipeni jina rahisi kidogo. Amtabi. Ukifika kwenu huko kwa market, alafu useme nahitaji kwa Amtabi, mtu atafika ama atafika? So ukitumia Amtabi, so angalia, mtu anataka kwenda kwenu anatumia jina Amtabi ndiye anafika. So tuulize swali, Amtabi ni la kwako? Lakini watu wakitaka kukupata wanatumia jina lipi? Hilo jina. Lakini in real sense kuna jina lako ambalo watu hawalijui. Uliposema nataka kwa Joshua, wanasema tumjui, hata hatujui ni wapi. Tunataka kwa kina Mili, hatujui. Kwa Mtabi, sawa. Sasa jina hilo Joshua ndio watu wanahitaji kulijua, maana ndio lako sasa. Amtabi ni jina umepewa, jina umepewa kwa ajili ya utambulisho wa duniani. Mtu akitaka kukujua uko wapi, uko pande ya kwenu. Hata kwetu ukasema la kwangu nipate, lakini ukienda tu ukisema nataka la baba yangu, sasa ukisema la baba yangu utaongeza mpaka la baba yangu baba yake, unaona? Lakini haimaanishi kwa kitambulisho nikiandika jina langu na la baba yangu haimaanishi hilo la baba yangu ni la kwangu. Ni jina tu la utambulisho, unaelewa? Sasa Yesu ni jina la utambulisho. Alafu tunapata Kristo. Kristo maanake nini? Kristo maanake mwana wa Mungu aliye hai. Maanake Kristo ni cheo, ni mwana wa Mungu aliye hai. Kristo maanake ni mpakwa mafuta, ni aliyetengwa kwa ajili ya kusudi maalum, si ya wa kawaida. Ndio sababu katika Uyahudi kulikuwa na Yesu wengine, si ni kweli? Lakini hao Yesu hawakuitwa Kristo, si ni kweli? Walipokuwa nataka kutofautisha, walikuwa wanasema Yesu wa Nazareti. Kwa si ni kweli? Kwa sababu kumbe kulikuwa na Yesu wengine. Usiposema Yesu wa Nazareti, watakuuliza wa wapi, ndio tujue jina la utambulisho. Tukija kwa Kristo, hawa wengine Yesu wengine hawa akina Bar Jesus nini na nini hawakuwa wanaitwa Kristo, lakini Yesu akawa na jina alilopewa na Baba kwamba Kristo mpakwa mafuta aliyetengwa kwa ajili ya kusudi maalum. Haleluya. Basi kwa nini tumeenda huko mbali? But anyway, tu kwa njia rahisi ndio watu wasibisanie, oh Jesus ni 666, ni kazi tu bure unafanya. Maana hata ile Yesu wakati utatoka mwilini, wewe utatafuta Yesu mwenyewe umpate. Utapata tu eh?
Niongezee kitu kidogo.
Yeah.
Ndio maana mara mingi Bible haitumii jina kwa jina Yesu.
Yeah.
Nasema
Yeah, very good. Haitumiangi kwa jina Yesu. Kama hilo ndio jina lake, inafaa iseme kwa jina Yesu, kwa jina Yesu. Ehe.
mara mingi natumia kwa jina la
Kwa jina la.
Yesu.
Kwa jina la. Hebu sikia. Kwa jina la Yesu, kwa jina, kumbe kuna kwa jina la. Hilo jina liko, kwa jina la liko. Huyu ni Yesu kwa jina lake. Si kama unapata. Kwa jina, soma maandiko tu vizuri, nasema huwa isemi kwa jina Yesu, inasema kwa jina la Yesu. Haleluya. Jina la Yesu. Sasa ukianza kusema oh jina Yesu ndio na watu wanafaa tu waseme Yesu, lakini wasiseme Jesus, at Jesus sio ni pale. Hii tu yote ni kama tu kuleta ukomfi, ni ukomfi tu. Ni ukomfi tu. Maana hata Petero hajamtambua kuwa yeye ni Yesu, si ni kweli? Petero anamtambua kuwa yeye ni nani? Kristo. So Bwana atashuka kutoka mbinguni. So tumejiuliza juu, tukapata juu ni katika nyanja, dimension. Dimension. Maana yake msikia, sasa Yesu yuko mwilini kama mwanadamu, lakini ana cheo, ako katika another dimension. Haleluya. Yuko juu mahala fulani, katika nyanja fulani. Na katika hiyo nyanja fulani anaitwa Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Kristo mwana wa Mungu aliye hai. So juu maana yake hatuzungumzii mwinuko. Kuna mahali maandiko yanasema, nafikiri Jumapili tulikuzia, Yesu akasema kwamba mimi ni wa juu na nyinyi ni wa chini, si ni kweli? So Yesu kasema yeye ni wa juu, hao wengine ni wa chini. So alikuwa anazungumza sana sana katika nini? Katika fikra. Haleluya. Anaposema mimi ni wa juu na wengine ni wa chini, alikuwa anazungumzia katika fikra. Kuna wale wanafikiri kama wanadamu, kibinadamu, na kuna wale wanafikiri katika roho. Yaani wanafikiri mambo ya rohoni. Kilichosaliwa na roho ni roho, na kilichosaliwa na mwili ni mwili. Maana kama kilichosaliwa na mwili ni mwili, kinawaza siku zote ya mwili, ya mwilini. Kufa tu. Umeshawahi tambua na kujua jambo moja? Hebu sikia, yaani hivi tu ni funny. Ukiambia watu hivi utaishi milele, wanakataa. Ukawaambia tu kwamba unapoamka ndio unakaribia kaburi, wakati wote unaweza kufa, wanakubali. Sasa which is which? Yaani kuambia tu mtu utaishi milele anakataa, lakini ukimwambia tu utakufa wakati wowote anasema ndio, ndio. Watu hawataki kuishi, watu wanataka tu kufa. Haleluya. Ni vitu fani sana, si vizuri. Wewe chagua kuishi milele, chagua kuishi milele. So anapozungumzia juu na chini, maana kuna katika hali ya ufahamu, katika hali ya ufahamu. Kuna ufahamu wa juu ambao ni wa rohoni na kuna ufahamu wa chini ambao ni wa mwilini. Haleluya. I hope wewe unaelewa ufahamu wa mwilini. Unaweza taja tu vitu nyingi ufahamu wa mwilini vile unavyokaa. Ufahamu wa mwilini. Nafikiri hata tumefundishwa kidogo asubuhi kuhusu, amekusia tu, tunaweza shikanisha na ufahamu wa mwilini. Maandiko yanasema kwamba usimuone mtu kwa chinzi ya mwili katika mambo ya kidunia. Yaani usimframe mtu katika hali ya kidunia. Mwangalia katika hali ya roho. Utamuona yuko wapi? Yuko wapi? So kuna fikra za mwilini na kuna fikra za rohoni. Maana kuna ufahamu kwa mwili na kuna ufahamu wa roho. Chini manake wa mwilini. So neno mbinguni linaelezea kitu cha rohoni na cha mwilini. Neno mbinguni linaelezea kitu cha rohoni na kitu cha mwilini. Na ukizungumzia mwilini manake cha duniani. Neno mbinguni linaelezea kitu cha rohoni na cha mwilini. Linatofautisha kati ya roho na mwili. Neno mbinguni maana linatofautisha kati ya roho na mwili. Sasa ukisikia mtu anasema mimi ni wa mbinguni, anamaanisha kwamba mimi ni wa rohoni. Mimi ni wa mwilini, anamaanisha kwamba mimi ni wa duniani. Haleluya. Yeah. So mbinguni si mahali huku juu, ni katika spiritual. Maneno haya ni roho. Akisema China mbinguni, China mbinguni ni China, ametumia China la picha. Ametumia China la picha, ni China la fumbo, uweze kuelewa maana alikuwa anamaanisha nini. Haleluya. Kuna mahali anasema mlikufa nini, mlifufuliwa pamoja na Kristo mkaketishwa pamoja naye katika ulimwengu wa roho. Hapo anaposema katika ulimwengu wa roho, hapo ndio anamaanisha katika mbinguni. Yaani mmeketishwa mbinguni. Haleluya. Katika ulimwengu wa roho. So hizi ni nyanja mbili. Kuna nyanja ya chini na nyanja ya juu katika ufahamu. Kwa lugha nyingine, ukizungumzia chini pia unaweza kuwa unazungumzia Torati. Pia kwa lugha nyingine unapozungumzia chini unaweza kuwa unazungumzia Torati. Maana hivi vitabu vikiandikwa ni wakati wa Torati. Maana hata baada ya kuwa Yesu ameshamalizana na Torati pale msalabani, elewa kwamba Torati iliendelea tu kufanya kazi mpaka wakati hekalu lilikuja likapomolewa, hekalu la kule Yerusalemu. Haleluya. Watu waliendelea tu kufanya ibada za kuchinja kama kawaida.
Mpaka wakati lilipomolewa. So wakati mwingine ni lugha tu. Mtu anasema wewe ni wa chini sana, maana wewe ni wa sheria sana. Torati imekujaa. So ukizungumzia roho maana yake unazungumzia imani. Haleluya. Unapozungumzia roho maana yake yani mimi ni wa rohoni, maana yake mimi ni wa imani. Hey, mimi ni wa imani. Mimi ni wa chini, maana yake wewe ni wa sheria. Unatafuta haki kwa njia ya matendo. Unatafuta haki yako kwa njia ya matendo ambayo maandiko inakataa kwamba haiwezekani. Hakuna mwanadamu anaweza akapokea haki kwa hiyo. So unapozungumzia roho maanake unazungumzia imani. So unaposema Bwana atashuka, maana yake yuko mahali, lakini sio katika mwinuko. Si mwinuko. Bwana atashuka. Anaposema akizungumzia roho nini, Bwana atashuka, maana yake yuko mahali, lakini sio mwinuko. Sio uko mwinuko, yaani useme kwamba yuko juu ya korofa. Yesu alikataa, akasema mkiambiwa yuko jangwani msikubali. Haleluya. Unaweza ambiwa yuko kwa korofa fulani ama yuko mlimani. Ukiambiwa Yesu yuko mlimani usikubali. Haleluya. Yesu yuko mlimani. Yesu yuko jangwani. Si aliwaonya, nafikiri aliacha kama amewaonya wanafunzi. Ukisoma kitabu cha Matthew chapter 24, alikuwa ameshawaonya watu wasiwatanganye. Na hata huu msemo wa kuhubiria, unakuta mwingine alafu anamwambia kwenu Yesu hayuko, kwetu ndio Yesu yuko. Unakuwa unakosea tu bado. Yesu amekataa haya mambo ya kusema Yesu yuko pande hii. Yesu yuko tu na wewe. Haleluya. Anakaa ndani mwako. Maana kuna wengine ndio washawishi mtu unamwambia huko kwenu Yesu hayuko. Yesu yuko kwetu. Sasa wenye wanasema Yesu hayuko kwao na wanamtacha huyo Yesu. So which is which? Haleluya. Wanamwabudu huyo Yesu, watu wanaokoka kwa huyo Yesu, alafu wanawaambia huko kwenu Yesu hayuko, kwetu ndio Yesu yuko. Hiyo si njia nzuri ya kutaka kumsaidia mtu. Hata kama unamhubiria, tuache huo ubinafsi ama ule kujipendekeza kwa namna hiyo. Yesu yuko na wewe ama yuko ndani ya mtu. Yuko ndani ya maana Yesu yuko katika michengo. Yesu akamwambia mama Msamaria kwamba kuna siku saa imefika na ipo tu, hamtaenda tena kuabudu Yerusalemu. Haleluya. Hamtaenda tena kuabudu Yerusalemu. Baba anatafuta watakao mwabudu katika roho na kweli. So ibada iko katika moyo. Ibada inatoka ndani ya moyo wa mtu. Ibada haiko Yerusalemu. Unajua kuna watu leo hii wanachanga hela alafu wanasema tunaenda Yerusalemu. Tunaenda Israeli. Kubarikiwa. My friend, soma tu maandiko baada ya Israeli, ya Yerusalemu kupomolewa. Hapo mahali panaitwaje na maandiko? Unajua Luka ya Yerusalemu siku panaitwa Sodoma sijui na nini. Misri, kwa sio inaitwa Misri na Sodoma, sijui kitu kama hiyo. Luka ya Yerusalemu. Unajua watu wanafikiria Yerusalemu ya mwilini ni takatifu. Jina lake liko hapo mahali palipa, yani ni mahali pa sanamu. Iko ni vitu viko tu kwa maandiko. Hatunaenda Yerusalemu kufanya nini? Wewe ukitaka kwenda Yerusalemu sijui Israel, unafaa uende tu kwa ajili ya at least kuangalia kwa tu ya kwamba na Yesu alikuwa hapa, sijui akatembea hapo huku, sijui akaenda huku, ndio kunaitwa Galilaya. Ndio wakati unasoma tu maandiko, ukisikia Galilaya unajua tu inakuja tu, unaiona kwamba nimeona Galilaya, nimekuwa Galilaya. For example, sasa unapoambiwa hekalu lilibomolewa Yerusalemu, watu hujui. Unaona? Ama ukiambiwa kwamba kuna mahali ambapo Yesu alisikwa. Sasa ukaenda ukaona na macho kwamba hapa ndio Yesu alisikwa. So unajua wakati utasoma ya kwamba Yesu akasikwa na yule Yusufu wa Arimathea, utaelewa, si kweli? Yaani itakusaidia tu kwa mambo ya kuona kwa picha kwamba hapo ninapajua. For example, tukiwa kwa shule ulikuwa unaambiwa kuhusu wacha niseme kama Masai Mara. Lakini hujawahi enda Masai Mara, si ni kweli? Lakini si unajua inafaa sana kama umeshawahi enda, wakati unaona swali linakuja kuhusu Masai Mara ama wakati mwalimu anafundisha kuhusu Masai Mara.
Wakati anasema kuna entrance inakaa hivi, unaiona kwa macho, si ni kweli? Unaiona katika picha. Alafu natembea hivi, kuna mahali panda hivi unaona simba wamefenziwa, unaona. Lakini sasa unaambiwa simba wamefenziwa mahali, lakini hujui mahali, hujawahi ona. Haleluya. Sasa kuona tu kwa macho inakusaidia unaposoma hicho kitu unakiona, unakuwa na uhakika ya kwamba kiko. Yaani inakusaidia haraka kukielewa, ni napo ninapajua. Nikianza kuzungumza kwa kina ndugu Joshua, kulingana tu na picha amenielezea. Unajua nikisema ya kwamba huko kwenu kuna mahali fulani, yeye ataona picha haraka. Hata anasema hapo napajua tu penye umetaja hapo, kwa sababu ni kitu kiko katika akili zake ama katika ufahamu wake. Lakini si swala la kusema tunaenda Yerusalemu, sijui kufanya kuchukua maji, sijui maji ya Jordani yuko Israeli, sijui mchanga. Sasa mpaka watu wanachukua mchanga wa Israeli wanaleta kuuza. Ati haya maji nimetoa ya Israeli. River Jordan. Alafu kuna wengine wanapoenda huko wanafika, wanaenda for example kama mahali Yesu ameshaifika, alafu anaenda hapo anasema tunataka kuchukua huo upako. Haya maombi ni ya nguvu sana. Wanaanza kuomba wakiwa hapo. Wao waelewa Waisraeli sasa mpaka leo hii wengi wanaabudu kama wametazama ukuta, naabudu vinyako tu. Baada hawajamfahamu Kristo. Tafutanga wakati mwingine waangalie, naenda tu hata kwa YouTube waangalie vile wanaabudu Yerusalemu, utashangaa. Huko Maka sijui. Sasa mtu anaenda Yerusalemu ati tunaenda kupata nguvu. So wanatembea wanaenda kama mahali Yesu alipatizwa huko River Jordan. Wanaenda wanaingia kwa yale maji, wanaanza kuomba, wanatikilia nguvu za Yesu. Kwa hiyo wanafanya vitu vya mwilini tu. Haleluya. Nguvu za Yesu upati kwa kwenda Israeli.